Za kitaifa, tukianzia kule mkoani Arusha ambako watu watano wa familia moja wamekufa baada ya nyumba waliokuwa wakiishi kuangukiwa na mti katika kijiji cha Gires kilichopo wilaya ya Arumeru mkoani Arusha.
Akiwa katika eneo la tukio, mkurugenzi wa halmashauri ya Arusha Dr. Wilson Mahera amesema maafa hayo yamesababishwa na mvua iliyoambatana na upepo mkali. Mwandishi wetu Sechelela Kongola anayo taarifa zaidi.
Eneo ambalo yametokea maafa yanayodaiwa kusababishwa na mvua zinazoendelea kunyesha zilizoambatana na upepo mkali na kung'oa mti na kuikumba nyumba hii na kusababisha vifo. Kufuatia tukio hilo, baadhi ya majirani wamesema walisikia vilio usiku wa manane na kufika katika nyumba hiyo na kukuta mti mkubwa ukiwa umefunika nyumba.
Tukakuta kwamba tayari wameshapoteza maisha, tuliokoa watatu chumba cha pili huko nyuma, tukaja tukaokoa wawili chumba kingine na wawili wakanusurika kwenye chumba hichi hapa.
Na pia serikali ingechukua jukumu la kutenga sehemu ya msitu na sehemu ya watu, na pia watu wanaishi kwenye mteremko huu, ningewashauri kwamba serikali itafute njia mbadala ya kuwasogeza hata kuwapeleka kwenye makazi mengine ambayo ni rahisi na sio rahisi kupata maporomoko kama haya.
Mwenyekiti wa kijiji cha Gires Amoni Elami amesema wananchi wamejitolea kuondoa mabaki ya mti huo pamoja na kujenga nyumba ya dharura ili familia hiyo iweze kujisitiri.
Tutafanya kila liwezekanalo kujenga nyumba ya dharura kwa ajili ya baba huyu na mama huyu ili wananchi wapate mahali pa kuja kuwafikia. Tunaomba kwa ruhusa ya mkurugenzi yale miti yaliyobaki turuhusiwe kuondoa ili kwamba isije kalete maafa mengine kama haya.
Mkurugenzi wa halmashauri ya Arusha Dr. Wilson Mahera amesema tukio hilo linatokana na nyumba kujengwa chini ya mlima, hivyo mvua zinazoendelea kunyesha ambazo zimeambatana na upepo ndizo zilizosababisha mti huo kung'oka na kubomoa nyumba hiyo.
Tumepoteza watu wetu tena watano kwa mkupuo. Kweli tumepokea masikitiko makubwa sana, na hii ni imetokana tu na unavyoona huu mji umejengwa hapa kabisa kwenye kitako cha mlima ambao unaona ni mrefu. Kwa hiyo inaonekana mvua iliyokuwa imekuja na upepo mkubwa ikaambatana ikaangusha huu mti kutoka kule juu, na kama unavyoona slope yake ni kubwa sana.
Pia akatoa angalizo kwa wakazi waliokusanyika katika eneo hilo kuacha kuhusisha tukio hilo na masuala mengine.
Kwa hiyo watu walikuwa wameanza kuhusisha na mambo mengine na washaurini. Nadhani hii kabisa ni madhara ya kiasilia haya.
Sechelela Kongola, TBC1.